Zitakuwa bayana siri.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia vile vile Mheshimiwa mkurugenzi wa OCI Dr. Emmanuel Shija, maprofesa wote pamoja na madokta ndio meza kuu, watunukiwa wenzangu, viongozi mbalimbali mliohudhuria. Ndugu zangu, kama nilivyopewa dakika mbili tatu za kusema neno kwa niaba ya wenzangu, mimi kama miongoni mwa watunukiwa wa udaktari wa heshima, nikiungana na wenzangu, hatuna neno zaidi ya kushukuru. Hakuna neno zaidi ya kushukuru, kwa sababu mafundisho matakatifu ni mikoti kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo hatuna budi sisi kumshukuru Mungu kwa hili lililofanikiwa na lililofana, ili Mungu atuzidishie kupiga hatua mbele zaidi. Lakini pia kwa imani yangu ni mkoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru, na asiyemshukuru binadamu mwenzie kwa wema aliyomtendea, basi ni kwa dhati kabisa huyo mtu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo dalili ya kumshukuru Mungu ni kumshukuru kwanza binadamu mwenzio. Kwa hivyo sisi kama watumikiwa hatuna budi kuwashukuru maprofesa, madokta na walimu wetu wote kwa kazi kubwa nzuri yenye mafanikio walioifanya mpaka kufikia siku hii ya leo. Tunakushukuru sana. Lakini pia katika hili jambo la shukurani, Mtume Muhammad anasema, yeyote mwenye kukutendeeni jambo jema mlipeni, na ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeni Mungu. Naamini mimi na wenzangu hatuna cha kuwalipa kwa wema waliofanya walimu wetu, viongozi wetu, zaidi ya sisi kuwaombea Mungu ili awalinde na awahifadhi, ili wazidi kuleta faida na taaluma iweze kukua zaidi. Kwa haya machache niseme tena, naungana na wenzangu wote kuishukuru meza kuu, kuwashukuru maprofesa na madokta na walimu, lakini pia kuwashukuru wanafunzi wenzangu, ambapo na sisi bila sisi leo kusingekuwa na mtunukiwa hapa. Tunakushukuru sana maprofesa na madaktari, lakini kipekee ni washukuru wageni wote waalikwa waliokuja kwa ajili ya sisi sote. Mungu akubarikini sana, kwa sababu mmeyapamba mahafali haya na nyinyi mmekuja kututia moyo na kututia nguvu. Lakini kipekee binafsi nimshukuru mamangu mzazi, yupo hapa, ningemuona mbatu kidogo asimame. Huyu ni mamangu mzazi. Nakushukuru sana. Lakini nashukuru pia wake zangu wawili, mimi nina wake wawili.
Wangu mmoja na dharura hakuweza kufika, Aza binti Sheikh Muhammad Salim Mwakalua, lakini tuliokuwa naye hapa mke wangu Bi Fatma binti Yusuf Waziri, na ningemwomba asimame ule kule. Lakini shukurani kwa nafasi ya kipekee nyingine ni mshukuru mtu ambaye amesimama kama mlezi wangu na anachukua nafasi kama baba yangu, ndugu yetu mwenyekiti wa Sunni Muslim Jamaat Nunge Alhaji Ismail Abdallah Daudi. Nimwombe asimame mzee wetu huyu. Huyu mzee kanilea mimi mpaka hapa nilipofika. Nakushukuru sana mzee. Lakini zaidi ni washukuru viongozi wa BAKWATA mkoa wote, mashehe wa wilaya waliohudhuria hapa kwa ajili ya kunisindikiza, wakurugenzi wa dawa, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA na jumuiya ya vijana wa Kiislamu JUVIKIBA, na maimamu na mashehe wa kata. Nakushukuruni sana, sina cha kukulipeni bali Mwenyezi Mungu atakulipeni. Naomba nisamehe kama nimezidisha dakika, alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna mtu muhimu sana kwangu, muhimu sana. Hapa nilipofika ni kwa ajili ya ushauri, fikra na mtazamo wake, naye si mwingine, tunaye hapa meza kuu ni Profesa Yohana Masinga. Namshukuru sana. Mimi ni mwenyekiti wake wa kamati ya amani ya viongozi wa dini na madhehebu mkoa wa Dodoma, na yeye ni miongoni mwa wajumbe wangu, lakini ni mtu mwema, Mungu ambariki sana. Siwezi nikamshukuru kila mmoja kwa nafasi yake, naomba niishie hapa niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi.